Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 12 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 20 mpaka 22. Nalo linasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Mpendwa, jifunze kushika maagizo ya baba yako. Jifunze pia sheria ya mama yako. Mpendwa, je, wewe unashika maagizo ya Mungu? Je, wewe unatembea katika maagizo na sheria hizo? TAFAKARI. Mpendwa, ni vema kufuata maagizo na sheria za Mungu ili uwe salama. Mpendwa, mama ana wajibu mkubwa wa kumjenga mtoto hata aonekane mtu anayefaa kwa jamii yake. Lakini pia mama anaweza akamharibu mtoto asipowajibika ipasavyo. Hii ni kwa sababu anakuwa na muda mwingi wa kukaa na mtoto toka akiwa tumboni mwake. Asipokuwa makini katika utunzaji wa mtoto na malezi, anaweza akamharibu mtoto. Anajua mtoto ale chakula gani katika umri tofauti tofauti tangu akiwa tumboni. Mama hufundisha stadi za maisha kwa mtoto. Hutoa maelekezo ya tamaduni zetu, mazingira yetu, mahusiano kati yetu, jirani zetu na rafiki zetu. Hutoa utaratibu wa maisha. Kufundisha adabu, mfano, salamu kwa wakubwa, kuwasaidia wakubwa na wadogo. Baba yeye hutoa maagizo ya kitu gani kifanyike kulingana na shughuli zilizopo. Lakini pia baba hutoa maelekezo na mwelekeo wa familia. Anahakikisha usalama wa familia yake na mahitaji ya familia yanapatikana. Mpendwa, ndivyo ilivyo na zaidi kwa Baba yetu wa mbinguni. Anatamani yale maagizo yake na sheria zake zote tuyafuate ili tuweze kuwa salama. Lazima tuanze kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hili ndilo agizo la maana kwa sababu Yesu anasamehe dhambi zote. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na Ijumaa njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.